E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia ya 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, yuko tofauti kabisa na dada yake Mange Kimambi. Katika issue ya kisiasa. Mange Kimambi yupo Chadema, Wema Sepetu yuko CCM. Sasa Wema Sepetu bwana ni moja kati ya wasanii ambao wale wafuasi wa Mange Kimambi hawampendi kweli kweli kwa sababu ndo hivyo, yuko CCM na mgombea wake ambaye atampa kura ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Wema Sepetu bwana ameposti hii video ambayo ni anatembea katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania akifanya campaign pamoja na kushawishi watu kuhusiana na rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambako ameposti hapa na kusema sasa hivi anatumia moto ya wema wa mama. Yani hiyo ndo kauli mbiu yake, wema wa mama. Ni kama ambavyo ilivyo wajukuu wa mama, vitukuu vya mama, watoto wa mama. Sasa yeye Wema anatumia wema wa mama. Anasema na sio tu kwa maneno bali kwa vitendo. Sasa baada ya kuwa ameposti hii video, huyu akaja sema kwamba uvumilivu umenishinda na kuunfollow na kuripoti akaunti yako, no reform no election, unfollow Wema. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba unataka attention. Wewe alikuita kwenye page yake kwa sababu kwamba wewe mjinga nini, acha ujinga. Sasa yeye kakuita kwa comment yake, fyu fala wewe, acha mtu aongee kilichopo moyoni mwake. Hujapenda comment yake, comment ya kwako na sio kureply upuzi. Yakasema pia kwamba mjinga anamjua mjinga mwenzie, acha kuita mwanamke mwenzio mdangaji wakati wewe pia ni mdangaji vile vile. Kwa sababu kwamba bora umekuja kwa comment, nijue anakusuzaje. Mimi ni shabiki kama wewe, ila ajiulize, mtu amekuwa celebrity wako kwa miaka yote hiyo, ila bado anafumbia macho yanayotokea na kuendelea nchini. Wala simchukii Wema, ila hii kujiingiza CCM mara kujiita Wema wa mama, alafu kiandamwa huku mitandaoni, sisi mashabiki ndio tunaomtetea, wala haileti picha nzuri. Anasema bora angeenda hata kwenye kampeni za kumuinua mwanamke, amchukue Wema siku moja na auende naye hospitali, ila wasimtambue kama ni Wema, then akae tu usiku mmoja hospitali ya serikali aone wamama wanavyojifungua, wanavyolala chini. Amka, hii ni kwa maslahi ya wote na vizazi vijavyo. Hujui damu yako itakuja kupitia shida gani, kisa tu ulileta uchawa kwenye mambo ya msingi. Do. Au akaja akasema ndio maana haujapata mtoto mpaka sasa, Mungu aliona. Eti nimegundua huna akili do. Haya bwana, sasa kwamba nasubiria anguko lako. Yakasema pia kwamba ndio maana hujazaa mpaka leo. Anasema uendelee tu kutopata mtoto. Anasema unaacha kujali maslahi ya Watanzania wenzio, tena maskini wa hali ya chini, upo bize kujipendekeza. Shame on you. Do, watu wanaandika comment hapa ambazo hazifai kabisa. Mambo ya mtoto jamani yanaingiaje huko? Kwa sababu kwamba thamani yake kila uchaguzi mwacheni atumike. Kwamba thamani yake kila uchaguzi mwacheni atumike, ukiisha uchaguzi na yeye anatuliza komwe lake. Huyu akaja akasema pia kwamba sijui kwa nini nikiona kijani tu nachukia kwelikweli. No reform no election. Kwa sababu kwamba mpo mnachezea kodi za Watanzania. Anasema huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe ndio maana hunaga hata mtoto sababu huna huruma na watoto wa wenzio. Tena anguko lenu laja kama sio leo basi ipo siku isiyokuwa na jina. Anasema sijui mtaweka wapi sura zenu. Akasema pia kwamba Wema wangu, imagine unajituma hivi, unajitoa kwa ajili ya chama, wanakutumia wanavyotaka, unakuwa upande wa Upande wao anasema kwamba wananchi ambao ndio mashabiki zako waliopambania jina lako wao umewatupa. Kesho uchaguzi ukiisha wanakubwaga kabisa na kukuacha, unapata changamoto yoyote ya maisha. Hawa mashabiki zako kwamba unapata changamoto yoyote ya maisha hao huwaoni kabisa, unarudi tena kwa mashabiki zako. Tunaomba msaada kwamba kutuomba msaada tukusaidie. Anasema kwamba roho yangu imeniuma sana kwa kweli kwa hiki kilichoweza kufanyika. Sijui ni kwa nini naumia, lakini nimeumia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye jamani, mkata utumbo au basi no reform no election. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha ni kwa ni follow tu. Huyu akaja akasema kwamba Jokate aliwahi mapema sana, wewe ushachelewa, so tulia. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja ni mwani follow huyo kipenzi changu. Mungu huwa anaona mwanzo, kwamba Mungu aga anaona mwanzo wetu na mwisho wetu. Kama hauna upande anasema kwamba kama hauna upendo na watoto wa wenzio unafikiri Mungu atakupa wa kwako? Yaani serikali ambayo wananchi ni kama inawasaliti, anasema wewe unaifurahia. Anasema kwamba watoto wapo vijijini huko wanateseka, hakuna shule, hospitali na hata mabarabara hakuna. Lakini nyie mnalipwa mabilioni ya pesa, msifie kweli? Akaja akasema pia kwamba kumbe na wewe ni chawa, nilikuwa sielewi aisee. Huyu akaja akasema no reform no election. Huyu akasema pia kwamba kilichomkuta Diamond Platnumz, kwamba kilichomkuta Doto Magari, okay. Anasema kwamba soon kitamkuta na huyu mshenzi Wema Sepetu.